Tuko na Juma Lokole na leo tumemaliza shughuli yetu hii ama tafrija maalum kwa ajili ya iftari ambayo aliandaa Juma Lokole, lakini pia siku kuu ya kukumbuka siku yake ya kuzaliwa. Bwana Juma, kwanza hongera. Mimi naona hapa tuna kibunda. Bwana, tumekusanya kama shilingi ngapi hivi kwa haraka haraka?
Sijahesabu. Yaani hizi ukiachilia hizi zingine ambazo zimetangulia ndani ya gari, sijui na shilingi ngapi mpaka nifike nyumbani.
Hongera sana, leo tumeona umefanya kitu kikubwa na watu wamekuja. Nini siri ya huu umati ambao tumeuona hapa leo? Tumeona watu wamekuja, mastaa wakina Irene Uwoya, sio wakina Ntezeke. Nini siri ya Juma Lokole kuweza kuwakutanisha mastaa wakubwa hapa leo?
Kwanza upendo, kuishi na watu vizuri. Yaani watu wanavyonichukulia mitandaoni na maisha yangu ya kawaida ni vitu viwili tofauti kabisa. Wao wameona na vitu vingi nje ya nikiwa kwenye mitandao ya kijamii nawafanyia kwamba wana shida zao, nakimbia faster, ni mwepesi kuwakimbilia. Naona shida na mimi nawakimbilia. Kwa hiyo tumekuwa kama ndugu sasa hivi. Tofauti na mwingine wanasemaga hivi watu wa Instagram wasinige mimi. Yaani wasinige kabisa. Mimi na karma yangu nasema Mwenyezi Mungu alhamdulillah kanijalia. Naweza kumchamba sasa hivi msanii na nikakutana naye nikaongea naye nikamkumbatia. Hivyo ndio tunavyoishi. Kwa hiyo niseme tu alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki alichonijalia. Kwa sababu wengine pia walikuwa wengi waje, sema wengine dharura kama Wema amenipigia anaumwa, nani mwingine Dulivani ana dharura, kwa hiyo wangekuwa wengi.
Kuna mastaa ambao hauko nao sawa, labda pia nao uliwapa nafasi ya kuwapa mwaliko kwa ajili ya kuja?
Kama haupo sawa na mimi, nafasi hiyo naipatia wapi? Mimi wote naongea nao, wote ndugu zangu, na wale wote walioniishi birthday siku yangu ya kuzaliwa siku ile niliyopata bahati ya kuwapelekea kadi za mialiko. Faiza Ali yupo Malaysia nje ya nchi kibiashara, kwa hiyo nawapenda pia kina Penny hivyo.
Tunafahamu kwamba umepewa nafasi ya kuchagua gari, zawadi ya gari. Tunafahamu sasa hivi uko na Crown ndugu yetu. Lakini pia Crown New Models.
Kumbuka new model, sio kama ya Masharavu.
Sio kama sawa.
Ya Masharavu, ya kwangu new model.
Umepewa nafasi ya kuchagua gari na Diamond Platnumz. Utamani kufahamu ni gari gani ya juu ambayo ingemfaa Juma, ama ni lipi pendekezo la Juma?
Chochote. Mimi nitoshe kusema chochote atakachonijalia bosi wangu kunipatia mimi nitapokea. Yaani gari aina yoyote, sichagui, kwa sababu ni kitu kutoka kwenye moyo wake kanijalia mie, basi sina budi kusema asante Nasibu.
Okay. Kupandishiwa mshahara, kupewa zawadi ya gari milioni 3, hii inakufunza nini na inakupa chachu gani katika safari yako sasa hivi utakavyoanza katika namna ya kuendelea kumshabikia Diamond Platnumz?
Nizidishe upendo kwake. Nazidisha upendo pale nilipokwamia, basi naongeza mara 1000 ya pale. Diamond ndo roho yake, ndo alivyo vile. Anakuangalia, anakuchuja kwanza upendo wako. Ni miaka mingi mimi nimeanza mpaka sasa nimekuwa mwanafamilia, sio ndugu, sio chawa tena, sijui mpiga kelele. Mimi ni mwanafamilia. Kwa hiyo ni upendo wa hali ya juu. Kwa hiyo nitazidisha upendo kwake, nitazidisha heshima kwake, nitazidisha kila kitu kwake kama bosi wangu. Sitomdharau, sitomdhihaki, nitasimama naye mpaka anapoingia chini ya kabri. Na mimi au mimi nitakapoingia chini ya kabri. Afe yeye afe mimi, yani tupo pamoja.
Okay, sawa. Juma, kuna vitu vitatu. Tuna Harrier, tuna Prado, tuna RAV4. Tuna Harrier, tuna Prado, tuna RAV4. Kipi hapa kinaweza kawa ni kitu ambacho unakipenda, labda ungetamani at least kidogo hapa ka Harrier au ka Prado au ka RAV4 kangenifaa?
Wewe usicheze na Prado wewe.